Waheshimiwa wabunge na nyinyi hamieni majimboni. Mheshimiwa Shanif Mansour Jamal.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana umenipa nafasi na mimi niulize swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa serikali imetoa waraka kwamba mazao aina ya choroko, dengu na kadhalika, kwa sasa msimu hii utanunuliwa na AMCOS kwa mkopo bila bei elekezi, na watapeleka kwenye minada za TMX na hatujui lini minada itatokea. Kwa kuwa wananchi wa wilaya ya Kwimba ni wakulima wadogo wadogo ambao wamezoea kuuza kwenye kilo 5, kilo 10 sokoni mpaka kilo 20, na wakishauza wanapata fedha cash, wanaenda kununua mahitaji yao, wananunua chakula kupeleka kwenye familia zao. Hao watu wanateseka kwa sasa hivi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wafanyabiashara wapo sasa hivi ambao kila mwaka walikuwa wananunua mazao hayo kwa cash, kwa pesa ambazo kwa bei ya soko, na wakulima walikuwa wanapata fedha taslimu cash, kwa nini wasiruhusiwe kuendelea kununua mazao hayo wakati AMCOS wanajiandaa kuwa na fedha taslimu ya kulipa kwa wakulima ili tupate ushindani?
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Umeshaeleweka. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mansour, mbunge wa Kwimba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameeleza uko waraka unaoelekeza kununua mazao ya choroko kwa mkopo. Sina uhakika kama kweli wizara iliagiza inunue kwa mkopo, ila ninachojua ambacho pia nimekipatia taarifa na tumeagiza pia hata Wizara ya Kilimo ifanyie kazi, ni pale ambako Wizara ya Kilimo imeagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kusimamia kuwepo kwa ushirika kwa wakulima, iwe ni mahali ambako wanaweza kuuza mazao yao kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, ambao maeneo kadhaa ambayo wananchi wake hawajapata elimu kwa ule utaratibu wa mfumo wa stakabadhi ghalani, inaonekana kama vile ni mkopo. Mfumo huu unawataka wakulima kukusanya mazao, kuyaweka pamoja, alafu kusubiri siku moja kutangaza soko. Kwa kitendo kile cha wakulima kukusanya mazao na kuyaweka pamoja, kusubiri soko, zile siku ndio pale inapotafasiriwa kwamba tayari wameenda kuuza na wamekopwa, kumbe mauzo bado. Ndio mfumo wa stakabadhi ghalani. Sasa mgogoro huu nimeusikia pia mkoani Mwanza, Simiyu, Mara kwenye mazao haya na Shinyanga kwenye zao hili la choroko. Lakini nataka niseme kama waraka ulitoka kwenda kwa ajili ya kuwaagiza wakuu wa mikoa wasimamie hili, mfumo huu kabla hujatekelezwa ni lazima wakulima wapate elimu ili waweze kuelewa mfumo huu unakuwaje. Na kama hakuna elimu kunatokea malalamiko haya, kwa sababu uzoefu pia hata kwenye mazao kama zao la korosho, mfumo ulipoanza kulikuwa na migongano mingi ambayo pia ilipelekea kutoelewana na wananchi wakaanza kulalamikia serikali kwa kauli hiyo hiyo kwamba wanakopwa. Kwa hiyo niagize sasa mikoa yote ambayo inanunua mazao haya ya choroko, dengu, zao ambalo wazalishaji wengi wanazalisha kama alivyosema kilo 5, 6, 7, ili ukusanye dengu iweze kupata mzigo mkubwa na utangaze mnada, lazima itachukua siku nyingi. Kwa hiyo kwa zao hili ni tatizo kidogo. Mimi nasema wakuu wa mikoa waridhie kwanza eneo hili la choroko na dengu ambalo uzalishaji wake ni mdogo mdogo. Ni muhimu tukaufikiria upya kuanza kwake, tofauti na mazao yanayopatikana kwa wingi mkubwa kama vile korosho, chai, pamba, kahawa na mazao yale ambayo yanazalishwa kwa wingi. Yale inawezekana ukakusanya siku mbili ukapata mzigo mkubwa na kuuza kwenye mnada, kuwa na siku chache sana kufikia siku ya mauzo na mwananchi hawezi kulalamika. Lakini fiwi na choroko na dengu ni zao ambalo linalimwa kwenye eka moja, mtu anavuna kilo 2. Sasa ukimpeleka kwenye mnada akae mpaka upate mzigo wa kutangaza mnada, lazima atalalamika. Kwa hiyo kwenye eneo hili naiagiza Wizara ya Kilimo ifanye mapitio tena ya waraka huo Na ione mazingira ambako wananchi wanaona kama wanakopwa, lakini kumbe ni subira ya kusubiri siku ya mnada kwa uchache wa zao lenyewe, ili mfumo wa stakabadhi ghalani tuanze na mazao yale ambayo yanapatikana kwa wingi. Lakini kama kuna maeneo wameshaanza, wao waendelee, kwa sababu mfumo huu umekuja kututhibitishia kwamba unaleta bei nzuri sana ya zao siku ya mnada, kwa sababu mnada ule unashindanisha wanunuzi, kila mmoja anakuja bei yake, na wakulima wanakuwa na uhuru wa kumchagua mnunuzi aliyeweka bei ya juu. Kumbukumbu zetu zinaonyesha zao hilo hilo huwa lilikuwa linauzwa shilingi 600 mpaka 700 hivi, lakini baada ya mnada lilienda mpaka shilingi 900, 1200 na zaidi, hasa pale mkoani Shinyanga ambako walishaanza. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ifanye mapitio tena kwenye eneo hili, alafu tuwape mrejesho waheshimiwa wabunge na wananchi wajue nini kinatakiwa kifanyike kwenye mazao haya. Asante sana.
Asante sana.